Utanivusha, hata sasa ninajua utatenda, hata sasa ninajua wewe Bwana utaishi juu ya maisha yangu.
Barakatila Bahanas. Heveletina hala turas. Repreteketelepa.
Hayo ndiyo maombi yenye wimbo mpya. Hapa hebu twende tukajifunze. Andika tu vitu vya kujifunza, vitu vya kujifunza. Jambo la kwanza, kitabu kile cha Zaburi ya 96 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema,
Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
mwimbieni Bwana wimbo mpya,
mwimbieni Bwana nchi yote.
mwimbieni Bwana nchi yote. Hapa tunajifunza, jambo la kwanza la kujifunza ni swala la kuweza kuingia nyumbani mwa Bwana kwa unyenyekevu na kumwimbia yeye. Kuna wakati hapa tulikuwa naimba, watu walikuwa wengine wamekaa tu, ni kama hiyo hali haiwahusu. Nashangaa mwingine amenyamaza kimya, kasimama, lakini ni kama haelewi. Haleluya. Mwingine yupo hapa anawaza matatizo yake tu, hana habari kabisa na habari ya ibada. Amekuja tu kwa sababu ameona mlango wa kanisa. Haleluya kanisa. Daudi anaonyesha wazi juu ya nini? Juu ya unyenyekevu wake. Anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Maana wimbo mpya ni nini? Unazungumza kitu chenye maana kwa kila nyakati mbele za Bwana. Wewe Bwana ni mzuri kwangu. Huo ni wimbo mpya. Usiseme eti fulani alisema hivi, hapana. Kwa Bwana ni mwimbo nini? Wimbo mpya. Wewe ndiye Mungu unayepaswa kuabudiwa. Ninakutukuza mfalme wa amani. Wewe niko ambaye niko. Wimbo mpya ni maombi ya kumtukuza yeye. Wimbo mpya. Wimbo mpya haujawi katika hali ya malalamishi. Wimbo mpya haujawi katika hali ya manunguniko. Wimbo mpya unajawa katika hali ya maneno yenye kumtukuza Bwana, yenye maneno ya kumfurahisha Bwana, yenye maneno ya kuweza kumweka Bwana yeye kuwa sehemu kuu juu ya maisha yako. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wewe Bwana unastahili. Kuna wakati mwingine unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye hali ngumu, badilisha maombi yako, badilisha wimbo mpya, uweke wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usieleze shida zako, usieleze matatizo yako, usieleze hali yako unayopita. Unapaswa kuweza kueleza katika heshima yake, katika ukuu wake Mungu. Ambaye wewe Bwana ndiye muumbaji wa yote. Tunatambua wewe ndiye niko ambaye niko. Haujawahi kushindwa kwa kila nyakati. Lakini ukiangalia kwenye hali yako kuna mambo mengine yameshindikana, lakini mwambie Bwana, hujawahi kushindwa juu ya maisha yangu. Hata sasa ninajua utaweza, hata sasa ninajua utanitendea mema, hata sasa ninajua wewe Bwana unaishi, hata sasa ninajua wewe ni mshindi, hata sasa ninajua utanivusha, hata sasa ninajua utatenda, hata sasa ninajua wewe Bwana utaishi juu ya maisha yangu. Hayo ndiyo maombi yenye wimbo